Ni muhimu sana mkoa wa Dar es Salaam, na hili nalisema kama mwalimu kwenye shule ya uongozi, kuzingatia sana namna ambavyo tunatekeleza maelekezo ya viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wamesema wapangeni watu but msiwanyanyase. It was very clear from the president. Alisema wapangeni watu msiwanyanyase. Sasa hivi nazungumza kama mwalimu wa shule ya uongozi. Sasa hivi unaona kila maeneo Dar es Salaam yamepigwa bango, hakuna kufanya biashara hapa. Nimepita eneo fulani Masaki Mwisho. Masaki Mwisho zinapogeuka daladala pale, limepigwa bango, hapa hakuna kufanya biashara. Sasa najiuliza, unakumbuka wiki iliyopita tulizungumza problem tree analysis, uchambuzi wa mti wa tatizo. Hivi kwa nini watu wanaendelea kuuza mamalishe Masaki Mwisho? Kwa nini? Maana si ndio Masaki Mwisho sinaonekana kama eneo la kishua, eneo la watu wa juu. Mamalishe wanafuata nini? Kabla hujawahamisha pale lazima ujiulize kwa nini mamalishe wako katikati ya Masaki, eneo la ushua, wako mamalishe pale. Kabla hujawaondoa ndio utafahamu ya kwamba watu wa Masaki wana watu wanafanya kazi pale. Kuna watu wa bustani, kuna watu wa usafi, kuna watu wanafanya kazi za uyaya, kuna walinzi. Hawa hawali kwenye migahawa ya Masaki, wanakula kwa wale mamalishe. Sasa unachotakiwa sio kuwaondoa pale, tengeneza mazingira mazuri pale ili paonekane pazuri. Lakini ukimhamisha pale huyu mamalishe kwambia nakupeleka Msasani Mwisho kwenye soko la samaki. Sasa huyu mlinzi aliyekuwa anakuja anatembea mita 300 ananunua chakula anarudi kwenye lindo, unampeleka vipi eneo kilomita 1 na zaidi? Kwa nataka kueleza hilo, wakati mwingine vizuri tukalitazama vizuri. Na hili siliache hapa kwenye shule ya uongozi, na amka nalo bungeni pia kwa maana hiyo, kwa sababu na mimi nina hiyo dhamana na heshima ya kuwa sehemu ya wabunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Lazima tuimarishe itikadi na sera za kujitegemea, tofauti na wanavyosema Shirika la Fedha Duniani na World Bank, kwamba tukajiunge katika familia ya dunia. Wewe mdhaifu unaendaje kujiunga kwenye familia ya watu wenye nguvu? Mwalimu Nyerere alisema, in boxing there are rules. Yani katika ulimwengu wa ndondi kuna kanuni. You can't put a heavyweight and a featherweight in the same ring. Huwezi kuweka mtu mwenye uzito mkubwa na uzito ule mdogo, uzito wanasema featherweight, kwenye nani moja. It is murder, yani ni mauaji. Huwezi kuleta kama Lee Tyson afu ukaweka mtu kama mimi hivi. Unajua anaweza kapiga ngumi moja nikatoka nje ya ringi nikadondoka kwa watu kule. Haufananishi hivyo. Ni makosa makubwa kutaka kujilazimisha nchi ndogo masikini eti zikapambane kutafuta maisha kwenye soko la kidunia ambalo kwanza haliko na haki, halitusaidii. Ni vizuri tukaanza kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Peleka mahindi Kongo, Sudani Kusini, na kazi imeshaanza kufanyika. Wakenya hapa, Msumbiji, tusaidiane. Kama sasa hivi watu wa Msumbiji wana shida ya kiulinzi na usalama, tunasaidiana, tunaangalia nao wana fursa gani, tunaangalia Wakongo nao wana shida, tunawasaidia mpaka sasa serikali ya sisi imefanya kazi hiyo, na kule tunachukua dhahabu zao, tunazileta huku Karema, tunazichakata, wanapewa pesa, na sisi tunauza mbele. Uhusiano huo ndio utaweza kutransform Afrika. Baada ya kusema haya, tumefika mwisho, na mimi naomba nitoe tu indhari moja, ile moja.